Kufanikiwa, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya kushindwa. Hiyo ni roho ya nini? Roho ya dunia. Lakini roho wa Mungu anayetoka kwa Mungu anasema hapa, bali Roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu mlioko hapa, hatujaokoka tuendelee kuwa maskini, hatujaokoka tuendelee kuwa wa mwisho darasani kama unasoma. Roho Mtakatifu anaweza kuchunguza hata mitihani ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabisa, anaweza kuingia kwenye ofisi akaenda akasoma zile pepa na akakuletea maswali, ukaja ukasoma na ukaenda kwenye mtihani. Nakumbuka mimi nikiwa ninasoma kozi fulani, tulikuwa ikifika dakika za mwisho ndio mitihani. Sasa kama mitihani labda tunaanza Jumatatu, mara nyingi mimi Roho Mtakatifu alikuwa ananipaka na mwambia Roho Mtakatifu, naomba tusome pamoja. Ukimwambia Roho Mtakatifu tusome pamoja, atasoma na wewe na atakupeleka kusoma mahali ambapo mitihani na utafikiri ulitoka na mwalimu. Mimi nilikuwa ikifika hata usiku, hata siku mbili siku tatu kabla, naanza kuona maswali. Yaani nikilala tu hivi naiona ile pepa yote, naona zile yale maswali. Mara ya kwanza nikaenda kwenye group nikasema, jamani tusome hapa, jamani tusome na hapa, jamani tusome na hapa. Tulipoenda kwenye mtihani kwa mara ya kwanza, wakakutana na vile vitu ambavyo nilisema jamani tusome. Wakaja kuuliza, Beatrice, ulijua mtihani? Nikasema hapana. Tangu siku hiyo watu kwenye kile kikundi chetu cha kusomea walikuwa wanaweza wakatoroka, lakini sio siku 3 kabla ya mtihani. Maana wanajua Beatrice akasema leo tusome hapa, leo, na ilikuwa ni hivyo, lazima akanionyesha mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufunulia yale mambo ambayo tuliyokirimiwa na Baba. Kabla hujatoweka duniani, Mungu amekwambia ufanye nini na nini, anakwambia uache nini, uache nyumba au uache magari au uache kitu gani kwa watoto wako. Ni kitu gani ambacho Mungu amekukirimia? Zipo karama na huduma. Wewe una karama na huduma na kipawa gani? Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia, anaweza kukuelekeza karama na vipawa unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Roho Mtakatifu ana akili kwa sababu pia huwa anatuombea. Turudi pale kwenye Yohana 8:26. Yohana 8 mstari wa 26 na 27.
Nasoma kwa msaada wa Kristo. Ninayo mengi ya kusema na hukumu juu yenu.
No, samahani, samahani, samahani. Ni Warumi. Warumi 8:26. Samahani sana. Tusome Warumi 8:26.
Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
lakini Roho mwenyewe hutuombea
lakini Roho mwenyewe hutuombea
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Na yeye aichunguzaye mioyo
Na yeye aichunguzaye mioyo
aijua nia ya Roho iliyo ndani
aijua nia ya Roho ilivyo.
ilivyo.
Kwa ajili ya kuweza kukusaidia kwenye hayo madhaifu yako. Anasema mstari wa 27 kwamba na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo. Nani yule aichunguzaye mioyo?
Roho Mtakatifu.
Nani anachunguza mioyo hapa? Sababu anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Huyo ni nani? Ni Mungu. Anachunguza mioyo yetu, anatujua, si ndio? Anajua udhaifu wetu. Lakini sasa yeye anajua nia ya Roho Mtakatifu kwamba nia ya Roho Mtakatifu kumwombea huyu mtu ni 1, 2, 3. Kwa kuwa muombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale Yesu alipokuwa akifundisha kusali, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sawa? Ufalme wako fanyeje? Uje. Maana yake ufalme wa Mungu hapa duniani haupo. Tunatakiwa sisi watu wa Mungu tuliokoka tuuite ufalme wa nani? Wa Mungu. Alafu anasema mapenzi yako yatimizwe. Sasa wewe na mimi hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anajua nini?
Mapenzi ya Mungu.
Anajua mapenzi ya Mungu. Kwa kama anatuombea kwa kuugua, maana yake anajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Na ataomba kulingana na mapenzi ya Mungu juu yako. Kama una ugonjwa, ataomba kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya ugonjwa wako. Kama ni kuomba watoto, ataomba juu ya mapenzi ya Mungu kwa hitaji lako la mtoto. Kama ni kwa habari ya kazi na biashara na maisha ya kufanikiwa, Roho Mtakatifu anajua ni kitu gani ambacho Mungu amekukirimia. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutuombea, lakini anachunguza mioyo yetu, lakini pia ana nia. Yaani Roho Mtakatifu anakuwa na nia njema kwa ajili yetu sisi. Neno nia linajumuisha mawazo, hisia na malengo. Yaani anakuwa na nia, anakuwa na mawazo mema na wewe, anakuwa na hisia ya kukupenda, lakini pia anakuwa na malengo na mipango mizuri na wewe. Lakini Roho Mtakatifu mwenye akili huwa anafanya kazi kwa niaba yetu. Mungu asifiwe. Wale wanaoandika waandike Yohana 14:17 na 26. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 17 alafu na wa 26. Hebu naomba usome.
Nasoma kwa msaada wa Kristo. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho ya kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa haumwoni
kwa kuwa haumuoni wala hautambui,
wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua,
bali ninyi mnamtambua,
maana anakaa kwenu
maana anakaa kwenu
naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
kwa jina langu, atawafundisha yote
atawafundisha yote, kwa sababu ana akili.
na kuwakumbusha yote
Atawakumbusha yote
yote niliyowaamuru.
yote niliyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Roho Mtakatifu, huyo msaidizi ambaye Baba atampeleka, atawafundisha yote, atawakumbusha yote. Mambo gani? Ina maana atakufundisha hapa darasani. Kama mwalimu anafundisha, Roho Mtakatifu Kwa niaba yetu. Nehemia sura ya 9 mstari wa 20a.
Nasoma kwa msaada wa Kristo. Ukawapa na roho yako mwema ili waelimishe.
Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Roho Mtakatifu ana nini? Ana akili. Kwa hiyo kama mtu ana akili, maana yake anaweza kufundisha, si ndio? Kwa hiyo hapa Nehemia akasema ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Maana yake tukitaka kujifunza kitu chochote, iwe ni neno la Mungu, iwe ni maisha ya malezi ya watoto, iwe ni maisha ya huduma, vipawa na karama, Roho Mtakatifu atakuelimisha. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ana akili. Amina. Haya, namna ya pili, wale wanaoandika. Namna ya pili, Roho Mtakatifu ana utashi. Roho Mtakatifu ana utashi. Roho Mtakatifu ana utashi. Utashi ni uwezo wa kuamua na kuchagua. Utashi ni uwezo wa kuamua na kuchagua kitu unachokipenda. Kila kitu au kila jambo hutegemea kitendo sahihi cha utashi. Mungu asifiwe. Nimesema utashi ni uwezo wa kuamua, ni uwezo wa kufanyaje na kuchagua. Wewe umeamua nini? Ndio maana siku moja ukaamua, ukasema mimi nimeamua kufanya nini? Nimeamua kuokoka, nimeamua kumpokea Yesu kwa sababu ya utashi. Sasa tunapoendelea kuishi, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili akikaa ndani yetu atupe utashi sahihi ili tufanye uchaguzi. Kama ni binti unataka Mungu akupe mume, Mungu akupe mchumba, Mungu akupe mume, maana Mungu akupe mchumba, anatoa mume. Ukitaka Mungu akupe mume, maana Roho Mtakatifu akuelekeze kuwa na utashi wa kukubali, kwa sababu unapofikia umri wa kuchumbiwa, umri wa kuolewa, wachumba ni wengi. Uongo kweli, wasichana?
Kweli.
Wachumba wanakuja wengi wa kila aina. Sasa kama Roho Mtakatifu hajakusaidia kuweza kuamua, kuweza kuchagua aliye sahihi, maana yake utachagua bomu, maana yake utaenda ambapo siko, maana yake utajipeleka ambapo Mungu hajakupeleka. Kwa hiyo utashi ni uwezo wa kuamua au kuchagua, na kila jambo, kila kitu kwenye haya maisha yetu kinategemea kitendo sahihi cha utashi. Na Roho Mtakatifu ana utashi wake binafsi na wajibu wa kufanya maamuzi duniani. Sema amina. Roho Mtakatifu, narudia tena, ana utashi wake binafsi na wajibu wa kufanya maamuzi hapa duniani. Wewe ukiwa naye Roho Mtakatifu ni dili, ukiwa naye Roho Mtakatifu ni baraka, ukiwa naye Roho Mtakatifu ni ushindi. Maanake hautaweza kufanya machaguzi sahihi kama huna Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utachagua vizuri. Hata mavazi yako, Bwana Yesu asifiwe. Hata mavazi yako utakuwa unachagua mazuri. Sisi tunakuja tunakuuliza ulinunua wapi nguo? Lakini kumbe ni nguo ambayo ulinunua kawaida, ila kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakuongoza na kukuwezesha. Wale wanaoandika hatutasoma hapo, so tuandike Wakorintho wa kwanza 12. Roho Mtakatifu ana utashi wake binafsi na wajibu wa kufanya maamuzi hapa duniani. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 11 alafu 4 mpaka 10. Unaweza ukaandika mstari wa 4 mpaka wa 11.
Mstari wa 11.
Usisome, acha tu. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Ndiyo maana Yesu alipopaa mbinguni aliliacha kanisa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Twende tusome Matendo ya